Mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere umesitishwa baada ya kuzuka kwa vurugu zilizojitokeza wakati aliyekuwa mwenyekiti iliyokuwa tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya Jaji Joseph Warioba alipokuwa akitoa ufafanuzi na maoni yake kwa baadhi ya vipengele vya katiba inayopendekezwa. Vurugu hizo zilizuka baada ya baadhi ya vijana kuonyesha mabango yaliyokuwa na ujumbe mbalimbali uliopingwa na baadhi ya vijana wengine waliokuwa wakishiriki mdahalo huo. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Ni mdahalo uliokusanya umati wa watu mbalimbali jijini Dar es Salaam kujadili katiba inayopendekezwa, ambapo vurugu zilizuka na kusitishwa kwa mdahalo huo. Vurugu hizo zimezuka baada baadhi ya washiriki wa mdahalo huo kuonesha mabango yenye ujumbe mbalimbali uliopingwa na washiriki wengine waliokuwa ndani ya mdahalo huo. Kabla ya kuzuka kwa vurugu hizo, aliyekuwa mwenyekiti wa iliyokuwa tume ya kukusanya maoni ya katiba mpya, Jaji Joseph Warioba, alitoa wito kwa wananchi kuisoma katiba inayopendekezwa na kuielewa kabla ya kuipigia kura ya maoni.
Niangalie sasa katiba inayopendekezwa. Nia kwa kweli, tujielimishe sisi wananchi, tujue nini tutakachokipigia kura. Ipo katiba iliyopendekezwa, mpaka sasa wananchi wengi hawajaiona. Watasikia watu wanafanya kampeni, mkubali hili ama mkatae hili, lakini wenyewe hawajaiona. Ni matumaini yao tunaanza hivi, pamoja na aliyosema ndugu Butiku, mimi nategemea tutakapofika, tunataka kuanzishe hii ili wanaohusika kutoa elimu kwa umma wajiandae na mitume yenyewe pamoja na asasi za kiraia.
Akitoa tamko la kusitishwa kwa mdahalo huo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Mwalimu Nyerere, Joseph Butiku, ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini kushiriki kikamilifu katika midahalo yenye maslahi kwa umma ili kuwadhibiti baadhi ya watu wanaovuruga midahalo kwa makusudi.
Na mimi napenda kushauri katika vikao vingine vyote vinavyokuja, serikali yetu ihakikishe uhuni tuliouona hapa na wahuni tuliowaona hapa na baadhi yao tunawatambua, hatutaruhusu hao kuwazuia Watanzania kuzungumza katiba yao, kuzungumza taifa lao.
Baadhi ya wajumbe wakuu wa mdahalo huo walilazimika kusindikizwa chini ya ulinzi mkali ili kuepusha vurugu nyingine. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.